Msema kweli mpenzi wa Mungu, Alikiba hajui Kiingereza. Msema kweli mpenzi wa Mungu, Alikiba hajui Kiingereza. Hakuna. Je, utaenda kwenye tunzo ya BET bila kujua Kiingereza? Lazima ujue kujieleza. Kwani ujiite king? Usijipende kujiita nafasi ya king ni kitu kikubwa sana. Lakini
Hebu niambie mwanamuziki kutoka Tanzania ambaye hajui Kiingereza ni nani?
Alikiba.
Eh?
Alikiba hajui Kiingereza.
Ati?
Alikiba hajui Kiingereza. Tuseme ukweli kabisa. Msema kweli mpenzi wa Mungu, Alikiba hajui Kiingereza. Na kama angejua, angekuwa anajua Kiingereza, angekuwa ameshaenda kufanya collab na wasanii wa Ulaya. Kama mwenzake Diamond, ambaye ndo bosi wangu. Mimi sipo kwenye upande wa kazi, nipo kwenye upande wa kuongelea ukweli. Kama ingekuwa anajua Kiingereza vizuri kwa upasavyo, Alikiba kama
Alikiba.
Alikiba hana jambo, Alikiba mziki wake zilipendwa. Hawezi kushika namba moja miaka 2000.
Alikiba
Hawezi kushika namba moja miaka 2000.
King.
Hawezi. Yo yo anamwimbia nani yo? Akaimbe nyumbani kwake huko. Yo yo. Yo nini? Watu wanataka mziki sasa hivi. Imba mziki uelewe. Kuna imba mziki kanisani.
PTV Tanzania.
Hey hey, binti Nyange, Dayna Nyange hapa. Unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.
Lazima mtu mafanikio yake ayaoneshe wazi. Pabila mafanikio yake kuyaonesha kutoka hatua fulani kwenda hatua fulani, asingeweza kupiga posti ya pesa zake. Si ndivyo? Kuna wasanii wangapi Tanzania? Mbona hawajafanya kama yeye? Kwa sababu hawana pesa. Kama ungekuwa na pesa, pesa huwa haijifichi. Lazima uoneshe management ambao unamiliki, lazima uoneshe vitu ambavyo unavifanya, lazima uoneshe kila kitu, jamii kujue nani, nchi, dunia ikutambue. Kwa hiyo Diamond ni tajiri. Diamond ni tajiri. Kwa hiyo lazima aoneshe mafanikio yake ili watu wajifunze. Yaani yule ni mwalimu.
Hata Alikiba naye amfuate Diamond.
Kwa sababu Alikiba ni msanii wa zamani, hajaonesha changamoto kama anayeonesha bosi wangu Diamond hata siku moja. Kwa hiyo Diamond kapata nafasi kidogo, kaonesha kitu kikubwa sana ambacho ile msanii ambao wote walikuwepo nyuma huko awali palikuwa hakuna mfano wake wa kumfananisha na Diamond. Nani sasa hivi anafananishwa na Diamond? Zaidi ya kila msanii mpya anayekuja, asifananishwe Alikiba, asifananishwe Konde Gang. Konde Gang ni msanii wa juzi kati, ni msanii mpya anaweza kusema. Na yeye changamoto kazipata kwa kupitia Diamond. Kapata nafasi kupitia Diamond. Kapata njia zote kupitia Diamond.
Alikiba kachezea nafasi yake.
Kachezea nafasi yake ile Mungu wangu nakuwa pia.
kabisa. Alikiba kachezea nafasi yake.
Kachezea nafasi yake, Mungu wangu nakuwa pia. Kwa sababu nimeongea hivyo nimaanisha kitu fulani. Alikiba ndo alikuwa msanii wa kwanza mdogo ame trend sana, anakubalika sana, amepata nafasi ya kwenda kuimba Ulaya, lakini hajaifanyia haki, hajaitendea haki Tanzania, hajaipambania Tanzania kutangaza soko la muziki Tanzania. Kwa hiyo Diamond katangaza soko la Tanzania, nyimbo My Number One, kufanya collab na Davido wa Nigeria, kwa sababu ni nyimbo yake ilikuwa nzuri, na ndio maana Davido akafanya featuring na Diamond na nyimbo ikatangazwa kidunia. Ndipo hapo palipoanza collab nyingi za Diamond Nigeria, Nigeria to America. Kwa hiyo nafasi aliyopata Alikiba, Diamond kapata chache, lakini kaitumia kiuakinifu, ameipandisha kubwa, imekuwa kama ni kivutio cha Tanzania. Elewa vizuri kidogo. Ni kivutio cha Tanzania na cha East Africa zote wanamwangalia nani? Diamond. Kutokana na msanii yote, ukifanya collab na Diamond lazima utoke upande fulani kwenda upande fulani. Kama ulikuwa hujulikani, angalia Yope anajulikana kupitia Diamond. Angalia ile Odali, yule msanii wa Zimbabwe kajulikana kupitia Diamond. Kwa hiyo Diamond ni mtu ambao ni mbunifu na ni mpambanaji wa nafasi fulani kutoka huko chini kukupeleka kwa nafasi ya juu. Sema sio Tanzania tuna asili ya roho mbaya. Yaani mtu anapokuwa labda akipambana kutoka upande fulani kwenda upande fulani, tunamuona anajishaua, tunamuona anavimba. Sio kuvimba, ni nafasi yake aitumie kwa uakinifu. Yaani unapopata nafasi itumie. Lakini Alikiba hakuweza kuitumia.
Alienda mpaka Ulaya.
Ameenda hadi Ulaya kaimba na R. Kelly, kafanya kitu, kaimba maneno machache tu, hakuimba maneno mengi, maneno madogo tu.
Aliogopa wazungu.
Aliogopa wazungu ku speech English. Lakini leo hii wasanii wetu kibongo, angalia Diamond anaimba vitu vingapi? Anaimba English, anaimba na wasanii tofauti tofauti, kina Cross, wakina Davido, anaimba na watu kina Mario, anaimba kina Nio, anaimba na watu, ameimba na mastaa wengi sana.
Mondi.
Diamond Platnumz.
Sisi Wasafi huwa tuongopi, na Diamond kwa jumla huwa haongopi. Anafanya kitu ambacho kiko kwenye mapenzi yake na anapenda kupigania haki yake, afikishe mziki wa Tanzania au wa Afrika mbele. Na ndio maana hata kwenye tuzo ya MBT kwa nini hajawekwa Alikiba? Hajawekwa Harmonize, hajawekwa nani? Kwa nini awekwe Diamond? Kwa nini asichukuliwe mtu mwingine yote akawekwa nafasi ile Kwenye tunzo?
Kwenye tuzo?
Wasanii wangapi wa Afrika walikuwepo hapa? Kwa nini kaenda kugombania Diamond na msanii wa Nigeria Burna Boy? Kwa nini? Diamond ameonekana anajua na anaweza, ndio maana akaamua kufanya kitendo kile, kuwepo kwenye tunzo ile. Wanaangalia ni msanii bora wa nchi gani wa Afrika. Kama serikali imwangalie, imweke nafasi ya tofauti kama unavyomweka hapa, wamuongezee nafasi yake izidi juu, kutokana ameipa Tanzania jina kubwa, ameipa Tanzania nafasi kubwa kujulikana East Africa kidunia.
Hebu niambie, mwanamuziki kutoka Tanzania ambaye hajui Kiingereza ni nani?
Alikiba.
Eh?
Alikiba hajui Kiingereza.
Ati?
Alikiba hajui Kiingereza. Tuseme ukweli kabisa. Msema kweli mpenzi wa Mungu, Alikiba hajui Kiingereza. Na kama angejua, angekuwa anajua Kiingereza, angekuwa ameshaenda kufanya collab na wasanii wa Ulaya kama mwenzake Diamond ambaye ndo bosi wangu. Mimi sipo kwenye upande wa kazi, nipo kwenye upande wa kuongelea ukweli. Kama ingekuwa anajua Kiingereza vizuri kwa upasavyo kama angekuwa Alikiba anajua Kiingereza upasavyo, akaacha uoga, akaacha dharau kujiweka weka juu.
Alikiba,
Maana unajua Alikiba ni mtu wa kujiweka juu. Akaacha kujiweka juu, akafanya kazi kama sasa hivi anavyofanya kazi. Kupitia Watanzania wengi wanamsema sema, kupitia media nyingi zinamsema sema, angekuwa iko mbali. Lakini yeye hata kujishusha, yeye anajiona king. King. Kwa nini ujiite king? Kwa nini ujiite king? Usijipende kujiita nafasi ya king, ni kitu kikubwa sana. Lakini hajui maana ya king. King Kiba. Yaani yeye anajiita ni king kwa wote. Kumbuka kuna watu ambao huku chini wana sacrifice, wanapambana kutafuta nafasi yake ile. Kwa nini yeye ajiite king? Yeye angepambana kutoka nafasi nyingine kuimba na wasanii wengine Kiingereza kama wasanii wenzake, kama Diamond anaimba Kiingereza sasa hivi. Wakina Harmonize wanaimba Kiingereza. Kwa nini wafanye hivyo? Kwa sababu unajua soko la kidunia la muziki lazima uimbe English. Utaenda Ulaya utaimba Kiswahili? Huwezi kuimba Kiswahili.
Kwa hiyo wasanii ambao wanashindwa kufanya collab za nje hawajui Kiingereza.
Asilimia 99 wanashindwa kufanya collab za Ulaya kwa sababu hawawezi Kiingereza. Ndio maana wanashindwa communication bila English. Hakuna Ulaya waongee Kiswahili. Ulaya hakuna Kiswahili. Narudia tena, Ulaya hakuna Kiswahili.
Kwa hiyo Alikiba atakuwa msanii wa Bongo.
Ni msanii hapa tu kwetu sana namjua. Ndio sisi tunamjua tu wenyewe, tunakujua Kiswahili. Na ukitoka nje hapo Kenya tunaongea Kiingereza. Ukienda Burundi unaongea Kiingereza. Ukienda Rwanda unaongea Kifaransa, ukienda Kiingereza. Ukienda Kongo Kiingereza. Ukienda Rwanda unaongea Kiingereza. Ukienda Zambia unaongea Kiingereza. Kwa nini? Ni lugha ya kimataifa, ya kidunia. Kwa hiyo ile lugha ukishaijua, nchi yote kufanya collab na wewe inakuwa ni urahisi zaidi, kwa sababu mnaelewana kimaongezi. Huwezi ukafanya mimi na wewe eti mimi najua Kiswahili, mtu anajua Kiingereza, tukaelewana. Tunaelewanaje? Mimi na wapi na wapi? Na mtu anajua Kiingereza, mtu anajua Kiswahili. Ni vitu viwili difference.
Kwa hiyo collab za nje tutaendelea kuziona za Diamond Platnumz na Harmonize.
Yeah, of course, kwa sababu ni watu ambao wale wanapenda kujishusha, wanajiweka kwa kawaida. Hawajiiti king, hawajiiti nani, hawajiiti, wanafanya kazi kwa uakinifu. Kwa hiyo collab utaona kwa Diamond, collab utaona kwa Harmonize, collab utaona kwa Wasafi kwa ujumla, kwa sababu Wasafi ni watu ambao ni waalimu, ni waasisi wa muziki kutoka upande fulani kupeleka upande fulani. Sasa hivi Watanzania wanahitaji hivi, dunia inahitaji hivi. Hakuna. Je, utaenda kwenye tunzo ya BET bila kujua Kiingereza? Lazima ujue kujieleza. Lazima ujue kujieleza kwa Kiingereza. Utajieleza kwa Kiswahili nani atakuelewa? Lakini leo Diamond unamuona yuko na Snoop Dogg Dogg, yuko na Wiz Khalifa, yuko na Kanye West, yuko na Busta, yuko na nani? Yuko na Master Chris Brown. Yaani ni watu maarufu kwa sababu pale ni English, sio Kiswahili. Kwa sababu huwezi kumweka manager eti kaongea na yule msanii labda Snoop, Chris Brown, Wiz Khalifa. Na we know, lazima wewe kama msanii upate meeting nao, uongee nao. Kuna chakula, pige kama breakfast, kama chakula cha mchana, mle, muongee, mpate story hapa na pale, mpate kuchanganyua mziki utoke pande fulani kwenda upande fulani. Hakuna kubwa zaidi ya hicho. Lakini leo hii kama hujui lugha ni bure ndugu yangu. Utasema bure, utaona kama mimi nawaonea, kumbe siwaonea, mimi nachambua kitu ambacho kipo. Mimi napenda kuchambua kitu ambacho kinachoonekana.
Na Watanzania wengi kwenye kuongea ukweli huwa hawakubaliani na ukweli. Na hilo nalijua. Yaani Tanzania hatupo kwenye uzalendo wa ukweli. Yaani tupo kwenye upande wa upendeleo. Yaani oh, mimi nampenda fulani, mimi nampenda fulani. Hakuna mtu ambao unapendwa bila choice ya kitu kufanya kizuri. Usipendekeze kumpa mtu nafasi kubwa ambayo sio saizi yake. Tuachane nafasi hizi kubwa, tuwape wasanii ambao wanatangaza soko letu la Tanzania, soko letu la Afrika, la kidunia, ambao ndio kina Diamond, ambao ndio Wasafi. Kwa sababu hata Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan alitoa shukrani kwa Wasafi Media kwa sababu wanatangaza Tanzania vizuri, wanaelezea Tanzania vizuri, wanatangaza soko letu la biashara Tanzania vizuri, hawana skendo skendo mbovu, hawafanyi mambo ajabu ajabu. Kwa nini amesema hivyo rais wetu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu? Kwa sababu ameshaona kuna kitu kizuri ambacho kinazalishwa pale. Watu ambao ni elimu wote wako pale, wafanyakazi wenye elimu wote wako pale Wasafi.
Wasafi.
Kwa nini wasende kampuni zingine? Kuna channel ngapi hapa Tanzania ndugu zangu? Channel nyingi sana. Lakini kwa nini watu wote wanapendekeza? Mtu yote leo hii kuna ndoto zake, kuna dream zake. Huwezi kuongea mtu akwambia unapendekezwa ufanye kazi channel gani hapa Tanzania? Anakuambia napenda kufanya kazi Wasafi TV, Wasafi Media, Wasafi nini? Yaani official ni hivyo.
Akiwa na mahela yake bwana Mondi. Hivi analeta picha gani?
Bosi. Pabila kuwa yule ana faranga, ana pesa nyingi. Naweza kasema kwa Francais yule ana faranga nyingi, nani ana pesa nyingi kwa Kitanzania. Kwa sababu yule lake sio wizi. Hela yake ni ya kupambania yeye kama yeye. Msema kweli mpenzi wa Mungu, Alikiba hajui Kiingereza. Msema kweli mpenzi wa Mungu, Alikiba hajui Kiingereza. Hakuna. Je, utaenda kwenye tunzo ya BET bila kujua Kiingereza? Lazima ujue kujieleza. Kwani ujiite king? Usijipende kujiita nafasi ya king ni kitu kikubwa sana. Lakini
Hebu niambie, mwanamuziki kutoka Tanzania ambaye hajui Kiingereza ni nani?
Alikiba. Alikiba hajui Kiingereza.
Ati?
Alikiba hajui Kiingereza. Tuseme ukweli kabisa. Msema kweli mpenzi wa Mungu, Alikiba hajui Kiingereza. Na kama angejua, angekuwa anajua Kiingereza, angekuwa ameshaenda kufanya collab na wasanii wa Ulaya. Kama mwenzake Diamond, ambaye ndo bosi wangu. Mimi sipo kwenye upande wa kazi, nipo kwenye upande wa kuongelea ukweli. Kama ingekuwa anajua Kiingereza vizuri kwa upasavyo, Alikiba kama
Alikiba.
Alikiba hana jambo, Alikiba mziki wake zilipendwa. Hawezi kushika namba moja miaka 2000.
Alikiba
hawezi kushika namba moja miaka 2000.
King
hawezi. Yo yo anamwimbia nani yo? Akaimbe nyumbani kwake huko. Yo yo. Yo nini? Watu wanataka mziki sasa hivi. Imba mziki uelewe. Kuna imba mziki kanisani.
PTVTanzania.
Hey hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa. Unaangalia PTVTanzania. Enjoy.